Paten, kijana mdogo tu anafanya vizuri, amejitahidi, anakuja katika game, anahitaji mwongozo of course, lakini kuwa unaongea proper, yani kama sisi ambao wenye uzoefu inachukua muda.
Yeah. Mm. Of course.
Very true, very true.
Definitely.
Mi mwenyewe namkumbuka Salama Jabir wakati ananihoji sana mimi nakuwa sijui namjibu nini kinachofuata, yani hapo ananivuruga. Kwa hiyo sometimes nacheka cheka tu au natia huruma kwa sababu unaona kama ananionea anaponishambulia kwa maswali.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
So kwa kijana kama yule anahitaji kidogo, hata kama wewe journalist una experience, you need to lead him. Yani unatakiwa umuongoze katika majibu, ndio unamjenga sasa na unamsupport.
Oh yeah.
Lakini hautakiwi kumwattack kwa maneno kwa sababu eti ameshindwa kusema kujibu kitu fulani, alafu unaanza kumjudge tofauti, kwa sababu understand each kitu. Ukiniuliza swali kama siwezi kulijibu, dini inaniruhusu nisiseme kitu.
Yeah. Kwa sababu ukimya pia ni jibu.
Dini inaruhusu kama hujui cha kusema nyamaza.
Okay.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini sio lazima hujanishikia fimbo wala bastola.
Maana lazima ujibu hii swali.
Sio lazima nijibu swali.
Okay.
Lakini kwa sisi wenye uzoefu sometimes tunapokuwa tunajibu maswali ambayo sikutakiwa niulizwe kwa wakati ule au nilivyo kwa hali yangu ya kichwani ninavyosikia sasa hivi nawaza vitu vingine, unaniuliza swali ambalo liko nje kabisa ya target ambayo labda nimekuja kupromote muziki wangu, alafu unakuja kuniuliza swali lingine tofauti. Wewe unataka content, unataka mimi ni panic ili iende viral, si unanielewa?
Mm. Unataka kutrend wewe. Yeah.
Ndipo pale watu wanapokuja kutujudge kwamba tuna majibu tofauti mabaya. Come and talk to me private, utaongea na mimi vizuri kabisa. Kwa hivyo unapokwenda kuni display katika media kwamba Ali nimemuuliza hivi kajibu hivi, that was not me. Yani umenitoa yani katika target yangu, katika uzima wangu, unanipeleka katika kupanic nikajibu kitu ambacho si sawa, si unanielewa?
Kabisa.
Sasa na Mwijaku alivyoniuliza siku zile pale, mimi sikufurahisha na lile swali.
Crown Media.